Mtazamaji wa Trend TV bwana, mambo yanazidi kuwa mengi, mambo mazito kweli kweli yanazidi kuibuka kadri ya muda unavyozidi kwenda, na this time around bwana, kuna hii story mpya kabisa kumuhusu Chief Goodlove. Kama unavyofahamu kwamba Chief Goodlove bwana tayari ameshatemana na binti ambaye anakwenda kwa jina la PIPI JOJO, na baada ya kutemana na PIPI JOJO bwana, mambo ambayo yamekuja kuzungumzwa ni mengi sana, na moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline bwana ni kauli ambazo amezitoa MWIJAKU kumuhusu Chief Goodlove, lakini pia vile vile kumuhusu PIPI JOJO mara tu baada ya taarifa hizo kuwekwa bayana kwamba PIPI JOJO sio msanii tena wa Chief Goodlove.
Sunshine. Now we have
Kwa mujibu wa story ambayo tumekutana nayo huko mtandaoni bwana ni kwamba PIPI JOJO moja kwa moja bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumeviona pale mtandaoni, kwa mujibu wa MWIJAKU anasema kwanza kabisa Chief Goodlove kwanza kabisa si hana pesa, ni maskini tu kama watu wengine, na yeye hana ukaribu na Chief Goodlove kwani ni maskini, na hata sehemu ambazo zinaonekana yeye akipewa pesa na Chief Goodlove ni kwamba yeye mwenyewe ndo huaga anampa ili ampe alafu arekodiwe aposti. So hivyo ndivyo mambo alivyozungumza MWIJAKU.
I want you.
Lakini MWIJAKU bwana hajaishia hapo, akaendelea kuongea na akidai kwamba kitu ambacho kimesababisha Chief huyu PIPI JOJO kuondoka pale katika record label ya Chief Goodlove, yani kuacha kufanya kazi katika record label ya Chief Goodlove baada ya uongozi wa record label hiyo kutangaza hivyo, ni kwamba Chief Goodlove, kwa mujibu wa MWIJAKU, anadai kwamba binti huyu PIPI JOJO yeye ndiye aliyeamua kuacha kufanya kazi pale na sio kwamba labda yeye ndiye aliyefukuzwa.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do.
MWIJAKU anadai kwamba kulikuwa kuna mahusiano kati ya PIPI JOJO na Chief Goodlove, jambo ambalo lilikuwa linakanushwa kwa muda mrefu sana kwamba hakuna mahusiano, lakini kwa mujibu wa MWIJAKU amekuja kutilia mkazo akidai kwamba bwana, mahusiano yalikuwepo na hiyo ndiyo sababu ambayo imepelekea binti huyu kuamua kuacha kufanya kazi na Chief Goodlove, kwani MWIJAKU anasema kwamba huyu PIPI JOJO amemfumania Chief Goodlove huko Kenya, kitu ambacho kimemkera na akaamua kuacha kufanya kazi pale katika record label hiyo ya Chief Goodlove katika upande wa mziki. So MWIJAKU bwana amehojiwa na akazungumza hivyo, na baadhi ya page hapa zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo habari. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana kumeanza kuchangamka, MWIJAKU anadai kuwa PIPI JOJO amemfumania Chief Goodlove na ndio maana wameachana, hawafanyi kazi tena pamoja. Page nyingine hii hapa amekuja ameandika kwamba bwana DC wa Instagram MWIJAKU amesema kwamba yeye kwanza kabisa hawezi kuwa na urafiki na maskini kama Chief Goodlove, kwani Chief Goodlove ni maskini tu yule, hana hela yoyote. PIPI JOJO amemfumania huko Kenya na ndio maana ameamua kuacha kufanya naye kazi.
'Cause I'm a fraction of myself. Running for
Yo, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana, na hapa wadau wamekuja kuweka maoni yao. Kuna huyu hapa ameandika kwamba bwana, hizi njaa zimezidi jamani. Kuna mtu anasema kwamba anayetaka okay. Kuna mtu ameandika kwamba bwana, we MWIJAKU bwana una hela, hebu acha ujinga. Kuna mtu anasema kwamba bwana, kumbe MWIJAKU yupo. Kuna mtu anasema bwana, futa kauli. Kuna mtu anasema kwamba bwana, pua ya MWIJAKU ni kama keyboard. Bwana, hizo ni comment ambazo zimejitokeza, lakini pia vile vile kwa upande wa PIPI JOJO bwana, kuna mambo mengine ambayo yameibuka huko mtandaoni ambapo ni mengi kweli kweli. Nataka pia nikuelezee jinsi ambavyo situation ilivyo. Moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza huko mtandaoni bwana ni kwamba PIPI JOJO baada ya kutangazwa kwamba sio msanii tena katika record label hiyo ya Chief Goodlove, huyu PIPI JOJO ana hii video yake ambayo imepostiwa miezi kadhaa iliyopita, takriban miezi mitatu if I'm not mistaken iliyopita, ilipostiwa mwaka jana hii, ambapo akaunti yake ina jumla ya subscribers 2,042, na jumla ya subscribers 2,420, sorry. Hii ni subscribers 2,420 ambapo views bwana ina jumla ya views 50,000, wakati hii video tunakumbuka kwamba ilivyopostiwa kwa mara ya kwanza tu ilipata views milioni haraka haraka. Sasa hivi bwana, hii ngoma ina jumla ya views 50,000 tu, jambo ambalo limefanya watu wengi sana wamebaki mdomo wazi kwamba hivi ngoma mbona ngoma ilikuwa na jumla ya views milioni, sasa hivi imekuwaje na views 50,000? Umeona bwana?
Yani views wameshuka mno, jambo ambalo limeshangaza watu wengi, na hata hapa katika posti mbalimbali wameandika kwamba bwana, mpaka sasa hivi bado mashabiki wa mziki wa Bongo Flava wapo njia panda kuhusiana na sakata linaloendelea hivi sasa baada ya Chief Goodlove kutoa waraka unaoonyesha kwamba hafanyi tena kazi na mwanamuziki Pipi Jojo ambaye alikuwa akimsimamia. Miongoni mwa kitu ambacho kimeleta utata mpaka sasa hivi ni kuhusiana na video ya wimbo wa Chakacha uliowahi kufanya vizuri mpaka kufikia views milioni 2 ndani ya siku chache, lakini cha kushangaza ni kwamba tokea Chief Goodlove ameavunje mkataba na msanii huyu Pipi Jojo, video hiyo imeshuka views mpaka 54,000 tu huko YouTube. Mpaka sasa hivi mashabiki wanajiuliza kwamba imekuwaje hii? Je, tajiri ameondoka na views wake au kuna nini kinaendelea? Wengine wakiuliza kwamba huenda labda wale views walikuwa ni maroboti, sasa yamepungua, yamejitoa. Lakini pia ukipita katika peji mbalimbali utaona pia hata tumepita katika peji ya Pipi Jojo mwenyewe tumeona amefuta kila kitu katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana Pipi Jojo ameondoa kila kitu. Lakini pia kuna peji nyingine hapa ameuliza, kwa mfano kuna peji hapa kuhusiana na swala la views kushuka, wameandika kwamba bwana, sema Chief Goodlove bwana, this is unfair, umemfanyia maigizo sana huyu binti wa watu, ungemwacha tu. Hii nyimbo ilifika views mpaka milioni ndani ya siku kadhaa, leo hii na views 54,000 kweli hata laki haijafika. Da, nimelia sana. Kuna watu wameshangaa kuona hilo.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction.
Lakini pia vile vile bwana, kuna wadau mbalimbali katika mitandao ya kijamii huku wamekuja kuzungumzia swala hili. Kwa mfano hapa Obtaiga amejitokeza akiwa anaiongelea hii issue akidai kwamba bwana Chief Goodlove bwana amekuwa ni mjanja mjanja, ni mtu wa vitu feki feki, hata views pia walikuwa feki, maroboti amepungua. Sasa hivi views wametoka kwenye views milioni 2 katika nyimbo hiyo ya Chakacha ambayo alimshutia Pipi Jojo mpaka sasa hivi ina jumla ya views 54,000 tu. Hebu msikilize hapa Obtaiga kidogo.
Ni mjanja mjanja na vitu vya jamani, mkiambiwa Chief Goodlove ni mjanja mjanja na vitu vyake vingi ni fake, muwe mnaamini. Sasa nendeni YouTube mkaangalia ile video ya Chakacha ina views 50,000 tu, yani 50K. Tunakumbuka video hii ilifikisha mpaka views milioni 2, ikawa ni story kubwa sana. Chief Goodlove akajisifu sana kwamba msanii wake sijui amevuka malengo na vitu kama hivyo, lakini kumbe alinunua views. Sasa views hizi sasa hivi zimedrop, zimebaki 50,000 tu. Sasa Chief Goodlove amedanganya vitu vingapi? Huenda hata utajiri anaoonyesha sio wake. Kwa kupitia vitu vidogo kama hivi vya kununua views, inathibitisha kabisa kwamba da, huyu mshikaji ana fake vitu vingi sana.
Ya, huyo ni mdau hapa amekuja amesema kwamba bwana wazee, ile video ya Chakacha bwana, muda huu ina views 50,000 tu huko YouTube, wakati kuna kipindi ilifika views mpaka milioni 2. Maroboti ameyachukua ye mwenyewe au maroboti amechukua views wao wakubwa. Kumbe Chief Goodlove bwana alitupiga sana, alinunua fake views aisee. Kwa staili hii basi wasanii wengi Bongo huwa wananunua. Kama Chief Goodlove amefeki mpaka views, mambo mangapi ametupiga? Ya, so ukiwa kama mdau na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update.